Hello, what's poppin'? It's another fresh Monday. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana update ya zile story kali za burudani ambazo zina make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko. Behind the mic, behind the microphone, mimi naitwa Mix Me the Super Duper present in town. Business Dracula Salpe 9395 Jesus Kadi. That's my name na hii ni Concept TV. Na moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii jana, kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii especially Instagram, utakuwa ulikutana na story ya bidada Hamisa Mobetto bwana, kupitia Instagram, especially Insta story ya mwanamuziki kutoka lebo ya Mavic ambayo iko chini ya mtu mzima Don Jazzy. Hapa namzungumzia Korede Bello, aliposti clip ambayo inaonyesha akiwa na bidada Hamisa Mobetto. So story ka viral sana kama unavyofahamu, Hamisa Mobetto ni moja kati ya wasichana wanaofuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii nowadays, na hiyo ni kutokana na zile mbishe zake ambazo amekuwa akizifanya siku hizi. Kama unafahamu, Hamisa Mobetto ameingia kwenye tasnia ya muziki na hivi sasa anafanya vizuri sana kupitia ngoma yake ya X ambayo mpaka sasa iko trend namba 1 kupitia YouTube Tanzania. Sasa hii clip ya yeye Hamisa Mobetto akiwa na Korede Bello imezua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu, Tanzania bana wanapenda sana story. Sasa kitendo cha Korede Bello kumposti Hamisa Mobetto akiwa pamoja kule Nigeria, kukazua mambo mengi. Watu wakawa wanajiuliza, je, kuna issue nyingine inayohusisha wasanii hao ikiachana na muziki au kuna vitu vingine vinaendelea? Sasa watu wamekuwa wakiongea mambo mengi sana, wengine wakihisi labda Hamisa Mobetto yuko Nigeria, labda Korede Bello ni ndo msela ambaye anamiliki Koroni, au pili Hamisa Mobetto na Korede Bello wamekutana kwa ajili ya kazi project. Tunafahamu Hamisa Mobetto amekuwa yuko vizuri sana kwenye tasnia ya muziki sasa hivi. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, unavyofahamu Hamisa Mobetto amekuwa kwenye story mbalimbali za kimahusiano, akihusishwa kutoka kimahusiano na baadhi ya watu wengi. Kama tunafahamu Hamisa Mobetto amehusishwa kuwa kwenye mahusiano na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa hapa Bongo sasa hivi, namzungumzia Fred Vunjabei, lakini hivi kati amekuwa akihusishwa kuwa kwenye mahusiano na Big Boss kutoka Atlanta Marekani, namzungumzia Big Boss Rick Ross. Hiki kitendo cha Hamisa Mobetto kuonekana au kupostiwa kwenye Insta story ya Korede Bello kidogo ikazua tafaruku kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Hamisa Mobetto wakatokwa na mapovu, lakini mashabiki ambao ni kama haters kwa Hamisa wakawa pia wanadondosha nao madongo yao pale kwenye hiyo taarifa. Sasa sisi tukaona isiwekeze kupitia the package ya Concept TV, turuke na story hii, tuambie wewe hapo kupitia comment section unahisi nini Hamisa Mobetto, je, amefikia level za kufanya collab na msanii kama Korede Bello au ni zile story ambazo tumezizoea kutoka kwa Hamisa Mobetto? Big shout out kwa ambao umetega sikio kutoka mwanzo mpaka sasa. Big shout out kwa wanangu ambao mmesubscribe, na wewe mwanangu ambaye hujasubscribe, fanya subscribe hapo, bonyeza hicho kialama chekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile story kali ambazo zinaruka kupitia Concept TV. Like, comment na share popote ambako unaona unaweza ikafaa. Nifuate Instagram inaitwa mixmiss_, lakini pia sisi tunapatikana kupitia Instagram, Facebook na Twitter kama Concept TV. Big shout out for my main producer Peter Malkas. We out.